Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Tulifanya presentation moja inayohusu michango ya asasi 16 tu katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Tunajua kwamba asasi zenyewe ni nyingi sana, zimesajiliwa zaidi ya 10,000. Sisi tukachukua hesabu zilizohakikiwa za asasi 16, tukachanganua mchango wao katika uchumi wa taifa. Na kwa kifupi sana, mchango ndani ya miaka mitatu ya asasi hizi 16 ilikuwa bilioni 236, ambayo ukilinganisha ni kama vile taifa limeuza nje ya nchi kilo 2181 za dhahabu au kupokea wageni zaidi ya 42,000 ya wa nje watalii kuja kukaa hapa Tanzania wiki moja. Kwa hiyo ni mchango mkubwa. Kodi iliyolipwa na hizi asasi 16 ndani ya miaka mitatu hiyo ni bilioni 19, ambayo ni sawa na kodi iliyokusanywa na TRA kwenye mikoa 5 mwaka huu: Rukwa, Lindi, Simiyu, Songwe na Katavi. Na mada hii ilikuwa najaribu kusema kwamba mchango wa asasi za kiraia katika uchumi wetu, kipande kimoja tu, ni mkubwa, ni wa kujivunia na inabidi utambuliwe na jamii.
Mada kama ukiangalia ni namna ambavyo tunaweza tukawa na ubia wa pamoja wa maendeleo, ushirikiano, tukiamini kama nguzo ya maendeleo hapa nchini. Ushirikiano upi tunaozungumza sisi? Kwanza ni asasi kwa asasi. Ndio maana tuko hapa asasi nyingi, lakini pia asasi za kiraia na serikali, lakini pia asasi za kiraia na sekta binafsi, lakini pia asasi hizi ambazo ziko hapa, lakini pia na wabunge. Kwa hiyo utaona kwa namna gani hao wadau wote ambao tunawazungumzia kwa muktadha wa kujikita kuboresha ushirikiano, wote wanahusika sana kwenye swala la maendeleo. Bunge linapitisha, serikali inatoa fedha, mwananchi ndio anasaidiwa, lakini mwananchi anashughulika kwa sehemu yake ambayo anaweza akasaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Lakini pia na asasi na zenyewe zinajikita kusaidia kwamba zinaweza kuhamasisha wananchi, zinaweza kujenga uelewa, na kwa namna moja au nyingine zinaweza kufuatilia fedha za umma, lakini pia zinaweza kusaidia serikali hata na wabunge namna gani ya kuweza kujadili na kuwa na mambo ambayo yanaweza kusaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo hapa nchini.
Malengo ya serikali yote duniani ni kutoa huduma za jamii katika sekta mbalimbali, katika sekta ya afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Sasa kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kuu ina majukumu yake, lakini serikali za mitaa vile vile zina majukumu yake, lengo likiwa ni moja. Napokuja sasa kwa upande wa AZAKI hizi na asasi zisizokuwa za kiserikali, zina mchango mkubwa katika kuwaletea wananchi maendeleo. Nyingi niseme zina mchango mkubwa, na mimi niseme kabisa kwamba sisi kama TAMISEMI au ALAT tunafanya kazi kwa karibu na AZAKI hizi, na kwa kweli zimeonyesha mchango mkubwa sana. Na ninachotaka kuweza kusema sasa hivi ni kwamba nyingi ya AZAKI hizi zinafanya kazi nzuri, lakini wito ambao naweza nikatoa ni kwamba ni lazima zijikite katika mambo yafuatayo, kwa sababu AZAKI nyingi zimekuwa katika terminology ya siku hizi wanaweza kuchechemua habari ya advocacy. Mimi nafikiri habari sasa hivi ya kusema tunawajengea uwezo wa kisheria, tunawajengea uwezo wa kutambua rasilimali, hapana. Sasa hivi mimi nataka twende kwenye uhalisia, twende kuwajengea uwezo wa kiuchumi, twende tujenge uwezo na kujenga miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, lakini na miundombinu vile vile ya kiuchumi, kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3.
Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824, na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga, njoo sasa Don Technologies Limited.